Unahitaji kufanya kilimo cha parachichi kwa ubora unaokubalika na soko la dunia, bado hujachelewa. Mhema Avocado Garden wana habari njema ya mafanikio. Wanayo miche ya parachichi aina ya Hasi kutoka katika kitalu kilichopo mtaa wa Kambarage, Njombe mjini. Hapa utapata miche ya ukubwa na bei tofauti kuanzia shilingi 3,000 na kuendelea. Tunafanya kazi kuanzia Jumapili mpaka Ijumaa saa 11 jioni. Kwa mawasiliano zaidi wapigie namba 0755376655 au 0620377649. Wote mnakaribishwa.
Na hiyo Heifer sasa ambao tuna ndio maana zamani walikuwa wanasema shirika la mitamba Tanzania, shirika la mitamba Tanzania. Lakini mitamba kwa sababu Heifer imeweza kutoa mifugo maeneo mengi sana, hasa kwa wafugaji wa ng'ombe, na kuhakikisha ile mifugo wanapewa elimu, anapewa mfugo, anapewa elimu, lakini pia anaunganishwa na chama cha ushirika kwa ajili ya kuuza maziwa. Na mwingine alikuwa anapewa kabisa mtambo ukiwa umepandwa tayari, na yule ng'ombe akizaa jike unampa mwingine. Kama mko kwenye kikundi, basi mnakuwa akizaa jike unampasia mwingine, na yule akizaa tena jike unampasia mwingine, ila akizaa dume unaliuza kwa ajili ya manufaa yako. Kwa hiyo tulikuwa tunasema toa zawadi kwa mwingine. Ni mradi upo miaka mingi sana na umesaidia kaya nyingi sana, ukiangalia ukipita hata huko vijijini. Lakini pia hili shirika la Heifer huwa linatekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Sasa maana mwingine akisikia Heifer najua ni watu wale wa mitamba. Lakini sasa shirika na miradi mingi sana. Kuna miradi ya mazingira, miradi ya vijana, miradi ya wanawake, miradi ya tunasema uchumi endelevu, miradi ya kuwajengea ya wajasiriamali, yote tunakuwa tunaifanya. Lakini katika ili tukio ambalo limetukusanya hapa ni kwa ajili ya mradi wa vijana ambao unaitwa mradi wa ushirikishwaji wa vijana katika sekta ya kilimo na mifugo wa Afrika Mashariki. Unatekelezwa Tanzania, lakini pia na wapi? Uganda. Hizi nchi mbili. Lakini huu mradi pia mbali na kutekelezwa katika nchi mbili, ulilenga kuwafikia vijana 25,000 kwa nchi zote mbili. Na ni mradi ambao ulikuwa umalize muda wake ndani ya miaka 5. Kwa hiyo nafikiri wengi hapa, wengine unakuta na miaka 3, wengine miwili, wengine miaka 5, maana huu tunaanza mwaka wa 6 huu toka mradi umeanza. Na tunapotekeleza mradi ulikuwa na malengo mkakati makuu manne. Lengo mkakati namba 1 ulikuwa kuwajengea uwezo vijana na kupatiwa ujuzi ambao utawasaidia kujiajiri au kuajiriwa katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo mafunzo yametolewa sana sana kwa vijana. Wengine mafunzo mengine yalikuwa yanachukua mpaka mwezi mzima kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ambao wakiwemo wadau wa serikali, wataalamu kutoka idara mbalimbali za serikali katika halmashauri zinazofanya kazi, lakini pia kuna mashirika ambayo tunashirikiana nao kama SECO, kuna MIICO, kuna Restless Development, na kuna ESRF, hilo ni shirika ambalo linahusiana na masuala ya sera na uchumi. Lakini pia kuna taasisi za serikali kama SIDO, VETA, zote hizi tumeshirikiana nazo kuhakikisha kwamba mnapata mafunzo ambayo yatawasaidia kujiajiri au kuajiriwa katika sekta ya kilimo na mifugo. Lakini pia na hili lengo tumefanikiwa kwa 100%, maana vijana wote ambao tulitegemea kuwafikia wote wamepewa mafunzo. Na mafunzo yalikuwa aina mbalimbali. Kuna mafunzo ya masuala ya fedha, mafunzo ya ufugaji ya ujasiriamali, mafunzo ya ujuzi tete. Yani ujuzi tete inamaanisha masuala yale ya kifamilia sana, si ndio? Kwamba kijana unajielewa, inatakiwa uchukue tahadhari katika jamii unayoishi, namna ya kulea watoto, namna ya kutunza ndoa yako na mambo kama hayo yalikuwa pia yote mnafundishwa. Lakini pia tuliwafundisha nguzo 12 za Heifer. Zile nguzo kama mnazifanyia kazi zina umuhimu sana kwenu, kwa sababu zinaelezea mambo yote ambayo yanakuwa yanafanyika kwenye jamii, zile nguzo 12. Na ukizishika zile ukazifanyia kazi, utakuwa vizuri sana kwenye jamii. Ina maana utakuwa ni kijana bora na wa mfano katika jamii ambayo inakuzunguka. Lakini usipozifanyia kazi, basi utakuwa kijana ambaye unaleta shida kwenye jamii. Lakini pia kulikuwa na lengo mkakati namba 2 ni la kuwaunganisha vijana sasa na asasi za fedha. Hizi asasi za fedha ni kama mabenki, kuna kupitia serikali, mfuko wa maendeleo ya maendeleo ya vijana, Mnaunganishwa kule mpate mikopo. Lakini pia kuna asasi nyingine kama hizi microfinance tunaita, ambazo wanatoa huduma mbalimbali za mikopo kama SACCOS pia. Zote ilikuwa ni lengo mkakati namba 2 kwamba mkipata mafunzo basi changamoto itakayofuata mtasema hatuna mitaji. Ili mpate mitaji basi ndio mnaunganishwa huko. Vijana wengi wameweza kunufaika kwenye hizo huduma na nashukuru kwa halmashauri zote karibu za Njombe. Hakuna halmashauri ambayo tulikuwa na changamoto sana kwenye vyanzo mbalimbali, hata SACCOS wapi wamepata mikopo. Na lengo mkakati namba 3 ni kuwajengea mazingira wezeshi vijana. Sasa wakati wamepata mafunzo sawa, wamepata mitaji. Sasa wanapoenda kufanya shughuli zao unakuta wengine hawana maeneo ya kufanyia kazi, wengine hawajui sera za nchi, wengine wanafikiri tu yani ukielekezwa kufanya biashara basi wewe ni kuvamia tu kwanza kuuza tu. Kuna taratibu ambazo zimeweka za serikali, lakini pia na wadau mbalimbali kuna taratibu ambazo zinatakiwa zifuatwe. Sasa hizo taratibu ndio hapo sasa unakuta wadau kama SECO, wadau kama NADO na wengine ESRF wao ndio sasa ni wataalamu kwenye haya mambo, kwamba vijana mambo hayafanyiki tu bila kufuata taratibu. Kila kitu kina utaratibu wake. Kwa zile sera, taratibu za kuanzisha biashara, kusajili biashara, kuwa na leseni, kuwa na vibali mbalimbali, na labda kupata ardhi ya kufanyia kazi au kupata mkopo, kupata nini, zote taratibu hizo ndio hizo ambazo walikuwa na wanatusaidia sana hao wadau kama SECO na NADO kwa hapa Njombe pamoja na ESRF. Wamefanya kazi kubwa sana, na kama kuna changamoto basi mara nyingi unakuta zingine zinatuhusu sisi wenyewe, ingawa mara nyingi tunakuwa hatupendi kusema kwamba hili kweli ilikuwa ni mimi nimesababisha. Unaanza kulaumu mtu, kitu ambacho sio kizuri. Sawa? Kwa hilo na tumefanikiwa pia kwa kiasi kikubwa, kila sehemu tumeweza kutembelea. Na hapa tumekuja karibu mara mbili kama sio mara tatu. Lakini pia tulikuwa lengo mkakati namba 4 ambalo ni la kudurufu vitovu. Tulipanga kwamba Heifer ni wataalamu sana wa kuanzisha vyama vya ushirika. Kwa wafugaji wameweza kuwasaidia sana kuanzisha vyama vya ushirika. Lakini pia kwa mkoa wa Njombe pia tulianzisha vyama vya ushirika vya vijana ambao tulitegemea kwamba kijana akitoka kwenye kikundi, maana kikundi kinakuwa na ukomo wa wanachama, lakini wajiunge na chama cha ushirika kwa sababu kile hakina ukomo wa wanachama, anaweza kawa wengi iwezekanavyo. Ndio ilikuwa ni lengo kuu sana.